Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na listi ambayo imetolewa huko mitandaoni, na ni listi ambayo kiukweli inaonyesha kabisa wazi dhahiri shahiri kwamba wadau bwana wanataka kujua kwamba ni msanii yupi ambaye ana sifa za uongozi, kwa sababu tumeona sasa hivi bwana kuna wakina Hamisi Mwinjuma, Mwana FA, bwana tunafahamu kabisa kwamba ni moja kati ya watu ambao walikuwa ni wasanii wazuri tu wa muziki wa Bongo Flava, lakini sasa hivi wameamua waingie katika upande wa uongozi, na Mwana FA bwana ametisha sana kwa sababu amekamata nafasi nzuri tu za juu za uongozi, kwa sababu sasa hivi ni naibu waziri. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Mwana FA bwana amepata nafasi kali, amepata nafasi kubwa, kwa sababu wasanii wengine wengi sana walikuwaga wanaishia kwenye ubunge. Umeona bwana, kutokana na popularity ambayo wako nayo wanaingiaga kwenye ubunge wengi sana. Tumeona kina Joseph Haule, Professor J, tumemwona kina Sugu, walikuwa ni wabunge hawa, kina Joseph Mbilinyi, bwana tuliona watu kama vile kina Babu Tale ambao tumewazoea katika upande wa sanaa, lakini wameingia kwenye ubunge. Tumeona kina Keisha na watu wengine kibao ambao walikuwa ni wasanii, lakini pia wamepata nafasi kuwa wabunge. Wakuu wa wilaya ni wengi, pia waandishi wa habari nao pia wameingia katika nafasi hizo. Sasa tukija kwenye upande wa wasanii wa Bongo Flava na hip hop, Mwana FA ndo amepata nafasi kubwa zaidi, maana yeye bwana amepata nafasi ya kuwa mpaka naibu waziri wa sanaa na michezo hapa Tanzania. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana ya heshima. Umeona bwana. So kutokana na hilo tumeona pia wasanii wengine wengi tu hapa Tanzania wakiwa wanajaribu kupata nafasi katika serikali, wanajaribu kupata nafasi serikalini za uongozi kwa namna moja au nyingine. Na moja kati ya vitu ambavyo tumeviona ni kwamba tuliona kwamba Harmonize alishawahi kuwaga suggested kupata nafasi ya ubunge huko Mtwara. Mheshimiwa Magufuli alitoaga hiyo nafasi akauliza kwamba bwana, hivi kule Mtwara tuko na nani? Naona kama vile huyu angetufaa. Yani alikuwa anarifaa kwamba Harmonize alikuwa anafiti sana kuwa kiongozi huko Mtwara. Ni moja kati ya vitu ambavyo vilishawahi kutokea. Na yeye mwenyewe pia akaulizwa kuhusiana na hiyo issue, Harmonize akasema kwamba huenda Mwenyezi Mungu akijalia huko kadri ya umri unavyozidi kwenda anaweza akahamia katika upande wa siasa. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kwa upande wa Konde Boy. Sasa leo bwana, kuna challenge imetokea huko mitandaoni kwa wasanii tofauti tofauti. Kuna listi hapa ya wasanii tofauti tofauti ambao wamepewa nafasi kwamba je, iwapo kama katika listi ya wasanii hawa ni yupi ambaye anafiti pia kuwa kiongozi. Umeona bwana, hapa kuna listi ya wasanii 8 ambapo hapa watu wameulizwa kwamba je, yupi anafiti kuwa kiongozi. Nataka nikutajie hii listi ya hawa wasanii ambao wamewekwa hapa, alafu tutazungumzia the way ambavyo wadau walivyokuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo challenge ambayo imejitokeza huko mitandaoni. Nafasi ya kwanza kabisa, huyu hapa si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Diamond bwana, yeye amepewa nafasi ya kwanza kwamba je, Diamond anafaa? Maana hapa ameandika kwamba nje ya mziki nani ana sifa za uongozi? Je, Diamond ana sifa za uongozi? Tunaona kwamba Diamond bwana ni msanii ambaye ameleta mapinduzi, amebadilisha game. Umeona, amewaheshimisha Watanzania na mziki kwa ujumla kutoka hapa Tanzania. Amefanya vitu vingi, ameanzisha mambo ya kolabo za kimataifa hapa Bongo, kolabo za expensive, yani kolabo ambazo zilikuwa na mafanikio. Ameleta tunzo nyingi, ametufanya tuwe maarufu, ametuheshimisha, hata Wanigeria wanatufahamu kwamba katika ramani ya mziki wa Afrika basi moja kwa moja Tanzania pia ni miongoni mwao, kutokana na jitihada ambazo Diamond amezifanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana kabisa kwamba ni revolutionary. Je, ana sifa ya uongozi? Huyo ni Diamond Platnumz. Nafasi ya pili ni Alikiba. Alikiba bwana, yeye sifa yake kwa upande wangu mimi jinsi ambavyo nimeangalia ni kwamba nimeona kwamba Alikiba bwana ni mtu ambaye ana uwezo wa kumaintain. Umeona bwana, Alikiba tokea atoe nyimbo ya Cinderella tuko darasa la 5. Umeona mpaka leo hii mwaka 2005, long time ago. Alikiba ametoa Cinderella 2005 mpaka sasa hivi huyu jamaa yupo. Umeona bwana, yani toka 2005 mpaka 2024. Umeona ni muda mrefu mno, ni zaidi ya miaka 25 hivi, naelekea kama miaka 20 na. Umeona jamaa yupo kwenye game na bado anafanya poa mpaka leo hii. Kwa hiyo Alikiba anaonyesha kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa kumaintain jambo kwa muda mrefu. Sasa je, unahisi hiyo ni sifa ya uongozi? Ukija kwa upande wa Harmonize, Harmonize bwana yeye, hii Harmonize naye pia amewekwa katika hii nafasi, amepewa hapa nafasi ya 3. Je, Harmonize ana sifa ya uongozi? Tukiangalia sifa ambazo yuko nazo Harmonize personally ni kwamba huyu jamaa yeye bwana ni mgumu. Huyu jamaa ni mgumu, amepitia changamoto nyingi sana.
Lakini bado ameweza kusucceed na mpaka sasa hivi anafanya poa katika mziki wake. Kwa hiyo which means kwamba hii inaonyesha tu kwamba jamaa ana sifa hiyo, yani ni mtu ambaye hakati tamaa, harudi nyuma. Chochote kinachokuja anaweka sawa, anakanyaga, anasonga mbele. So je, unahisi kwamba kutokana na hiyo history ya Harmonize katika mziki, je, ana sifa ya kuwa kiongozi? Nafasi ya nne amepewa mwanadada Mwasiti. Mwasiti naye pia amepewa nafasi ya nne. Kitu ambacho naweza kuzungumza kuhusiana na Mwasiti bwana, ni mtu ambaye hana skendo. Yaani ni msichana ambaye yupo katika mziki kwa muda mrefu lakini hana skendo. Heshima yake iko pale pale, kipaji yuko nacho lakini hana skendo. Yaani mambo meusi meusi hana. Sasa je, ukiwa kama mdau unahisi kwamba Mwasiti ana sifa ya uongozi? Nafasi ya tano, huyu amepewa Maarifa. Maarifa ni rapper kutoka Temeke kama sikosei. Bwana, sasa Maarifa bwana ni mtu ambaye ni msanii ambaye amekuja hana skendo pia, lakini ana uwezo mkubwa sana wa kuandika. Ni mtu ambaye anaonekana kwamba yuko very conscious. Kwa hiyo je, hiyo unahisi kwamba Maarifa naye pia ana fit kuwa kiongozi? Ukiachana na Maarifa, yupo Fid Q, ni mtu mwingine wa busara kabisa, mtu wa busara sana. Bwana, tumeshawahi kufanya mahojiano na Fid Q kama mara mbili hivi au mara tatu, na tumeona vitu ambavyo anavizungumza. Ni mtu ambaye anajua kuishi na watu wote, vizazi vya zamani na vya sasa hivi. Umeona amefanya kazi na Chino, amefanya kazi na wasanii wa Kongo wenzie, na bado yuko very respected. Umeona? Kwa hiyo Fid Q pia amepewa hiyo nafasi akiwa kama legend wa hip hop hapa Bongo. Je, unahisi kwamba anafiti kuwa kiongozi? Pia yupo Roma, mtu ambaye sio muoga, jamaa anajitoa mwanga. Umeona bwana, je, unahisi pia Roma anafiti kuwa kiongozi? Lakini pia yuko Frida Amani, rapper wa kike huyu ambaye tumeona sasa hivi ameevolve, ameenda kwenye upande wa habari, amekuwa kama mwandishi wa habari. Unahisi pia je, Frida Amani anaweza kuwa kiongozi? So hapa tukipitia comment sasa za wadau kutokana na hiyo list ya wasanii hao ambao mimi nimekupa, je, yupi ambaye anafiti kuwa kiongozi kwa mujibu wa posti ambazo tumekutana nazo huko mitandaoni? Nimemtaja Diamond Platnumz hapa amewekwa namba 1, namba 2 Alikiba, namba 3 Harmonize, namba 4 Mwasiti, namba 5 Maarifa, namba 6 Fid Q, namba 7 Roma Mkatoliki, namba 8 Frida Amani. Sasa ngoja tucheki comment za wadau huko mitandaoni. Wa kwanza kabisa hapa aliyekuja kucomment ni Hemedi PhD. Hemedi yeye pia ni msanii, tunafahamu yeye ni msanii wa movie. Amekuja hapa ameandika hivi: kwa nini hao na sio sisi, mnabagua ama? Ameuliza hivyo. Huyo ni Hemedi, ameuliza kama anabagua, watu wanabagua kwa sababu wakina Hemedi hapa hawajawekwa. Wakazi amekuja amecomment, huyu pia ni tunajua kabisa kwamba Wakazi naye pia ni msanii, amekuja hapa amecheka sana. Haya, Official Selda amesema kwamba bwana, sisi tunayemkubali Ali mikono juu, na like nyingi hapa. Kuna watu hapa amekuja wameandika kwamba Alikiba. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, Diamond is talented in both, huwa yuko serious kwenye vitu vyake anavyovisimamia. Diamond is the best. Alikiba awe mshauri tu, Konde awe CDF. Frida Makamo. Umeona eh? Kwa hiyo huyu amekuja kuweka maoni yake hayo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Alexi 100K amekuja amecomment ameandika Fid Q. Kwa mtu hapa amecomment ameandika Chibu. Kwa mtu ameandika hapa bwana Diamond amesha prove hilo, anafaa kabisa kuwa kiongozi. Kwa mtu hapa anaitwa Man Tiger Hunter anasema kwamba Roma, Fid Q na Diamond wanafaa kuwa viongozi. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana hapo ni Fid Q pekee. Kwa mtu amesema kwamba bwana Frida Amani, naona kabisa kwamba yani huyu ni moto, angetofaa kuwa kiongozi. Kwa hiyo hizo ni comment baadhi. Comment ni nyingi sana, lakini nikisema nisome zote nitakupotezea muda na nitakuchosha, nitakuboa. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.